Mbili katika msimu huu uwanja wa nyumbani hapa, shida nini dokta?
Shida tumecheza vibaya. Ukiangalia tulikuwa na nafasi ya kushinda huu mchezo. Tumetengeneza nafasi nne nafasi tano first half. Nafasi moja ndio ambayo ameitumia Elie Mpanzu Kibisawala kupata goli. Nafasi nne ambazo ametengeneza Selemani Mwalimu ameweza kukosa kupata goli. Manake tumefanya makosa wenyewe ya kupoteza mchezo. Yaani ukituambia kwa nini tumeferi, tumeferi sisi wenyewe. Leo ukiangalia hatujacheza vizuri kabisa. Tumecheza kama vile tumeshinda, kumbe hatujashinda. Maana kama tuna drop pointi kwa timu kama Mtibwa, tutashinda kwa timu gani? Kwa hiyo timu yetu inahitaji maboresho makubwa. Maboresho makubwa kuanzia kwenye benchi la ufundi, lakini pia kuanzia kwenye beki center back, lakini pia beki wa kulia, lakini eneo la kiungo, lakini pia washambuliaji bado hawatoshi kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tunahitaji timu ambayo itakuja kuwa na winning spirit. Ukiangalia timu yetu utafikiri tulikuwa tunafanya mazoezi hapa, kumbe ni mechi ya ligi kuu. Wachezaji hawajitumi kabisa. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wajitume kwa kiwango kikubwa ili kupata matokeo. Unanielewa? Hapo ndio tumeferi. Ukiangalia tumecheza chini ya kiwango, ni low performance kwa kweli. Inauma kitu ambacho tunatamani tupate matokeo lakini tumekosa.
Dokta, pengine leo mwalimu nini ambacho amefeli? Neo Maema wengi walihitaji kutoka mapema, pengine kwenye kile ambacho anakihitaji. Ni kweli Neo Maema alipaswa kutoka mapema kuingia Maurice Abraham?
Leo Maema sio kutoka tu, Neo Maema anapaswa kuachwa Simba. Yani Neo Maema amemaliza mwendo wake. Ni mchezaji ambaye anapaswa kuachwa, atafute mchezaji mwingine daraja kubwa zaidi yake. Lakini mchezaji kama Budo Mutale sijui kwa nini bado anaendelea kubaki Simba. Kama tunahitaji kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, ubingwa wa ligi kuu, wachezaji ambao tunataka tusajili ni kaliba ya kina Libasse Gueye na sio Neo Maema. Neo Maema he is very slow, ni mchezaji ambaye yuko slow, hayuko na hayuko sharp, unaelewa vizuri. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia hakupi matumaini kwamba ni kiungo namba 10, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kimsingi tuna mambo mengi sana ya kurekebisha. Kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tufanye kama klabu ili tufanikiwe kuja kwenye ubora wetu.
Kibu Dennis anaingia kutokea sabu lakini ameshindwa kumaliza dakika, anatoka pia mapema. Pengine Kibu Dennis na yeye hajarudi kwenye ile performance ambayo wengi walikuwa wanaizania.
Kibu Dennis bado hana mechi fitness. Ukiniambia lini Kibu Dennis amecheza, sikumbuki ni lini amecheza. Kwa hata leo amecheza vile kwa sababu hana mechi fitness. Kwa hakupaswa kucheza kwa sababu hata AFCON alikoitwa hakupata nafasi ya kucheza. Maana yake ametoka AFCON amekuja Tanzania, mechi kubwa ni hii ya leo. Kwa hiyo usingetarajia akakupa kile ambacho unakitaka kwa sababu hana mechi fitness. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba viongozi wasajili wachezaji ambao wana quality kubwa. Wale X factors ambao kwa zungumzia Fadlu Davids ndio ambao tunahitaji kwa sasa na sio wachezaji hawa kuzima taa.
Bwana Dokta, gap lenu linazidi kuwa kubwa kwa Young Africans ambaye ameonekana kila siku akiendelea kushinda mechi. Ubora huo ambao unaonyesha Young Africans na nyie mnavyoendelea kupata matokeo mabovu, unaona kabisa mnakwenda kupoteza kikombe hichi kwa mara nyingine.
Kama tutaendelea hivi tusipohitaji kubadilika, maana yake obvious Yanga atakuwa bingwa. Hii tu mabingwa lazima tuambiane ukweli. Nimesema klabu yetu inahitaji maboresho makubwa, maboresho ya kiufundi ya wachezaji ili tuweze kufanikiwa. Kama tutaendelea kucheza hivi bila kujituma, maana yake hatuwezi kupata ubingwa. Winning spirit hakuna. Ukiona wachezaji wetu hawana morali kabisa. Sijui wanaongea nini kuanzia benchi la ufundi au sijui management inawaambia nini wachezaji, lakini hawana mwamko, hawana morali, hawajitumi wachezaji.
Kumkosa Musa Kamara kuna athiri.
Inawezekana kwa sababu ndio golikipa pekee ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye first half. Wachezaji hawajitumi, unaona hapa mechi, yani unacheza kama vile ni mazoezi, sio mechi tena.
Ni ishara gani kuelekea mechi dhidi ya Esperance de Tunis?
Ni ishara mbaya, sio ishara nzuri, kwa sababu tunakwenda kucheza na Esperance de Tunis, timu ambayo ni kubwa ya title CAF Champions League, timu ambayo iko nyumbani kwake. Je, kwa mchezo huu jinsi ambavyo tumecheza hapa, tuna uwezo wa kuvuka? Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji maboresho makubwa sana klabu yetu. Bado hatuna wachezaji wenye quality kubwa ambao wanaweza kutupa matokeo. Leo ukiangalia tumekosa wachezaji aina ya Abraham Morris wawili tu wa kuamua game. Leo Elie Mpanzu Kibisawala amecheza vizuri, lakini kuna nafasi kama mbili amekosa za wazi. Unanielewa? Kama umakini wa kupata nafasi tungeutumia, maana yake tungeweza kupata matokeo. Kwa hiyo viongozi watapaswa kuangalia nini cha kufanya timu yetu kwenye makali ambayo tuko nayo.
Dr. Shukrani.
Kila la heri.
Kwanza nikupe pole kwa matokeo haya ambayo yametokea.
Ndio matokeo yetu tuliozoea maisha yetu, ndio maisha yetu wana Simba. Tushazoea. Sasa hivi Simba na Mtibwa na Kagera tuna utofauti. Yaani matokeo tunayopata Simba na matokeo anayopata Mtibwa, Ruvu Shooting tunafanana. Kwa sababu ukiangalia tumepoteza michezo ya kiushindani mpaka sasa hivi mechi 5 mfululizo. Tumepoteza klabu bingwa michezo miwili, tumefungwa na Azam kule, tukafungwa tena na Azam, tumesare na nani? Sio Simba.
Ladha ya Simba imeondoka. Yaani sasa hivi ladha ile ya Simba ile, ladha mnayojua nyinyi Simba pasi zinapigwa sio nini, sasa hivi hamna. Ukiona shabiki wa Simba anakuja uwanjani, tunakuja kwa ajili ya mazoea kuiona timu yetu, sio kufuata ladha ya mpira. Na ndio maana kuna baadhi ya mashabiki wamesema waje uwanjani na siwalaumu hata kidogo. Narudia. Ukiona nimekuja uwanjani kwa sababu sisi ndio tuna mapenzi na mpira wetu. Na ikitokea shabiki anasema aje uwanjani, siwezi kumlaumu hata chembe kwa sababu mpira ni furaha, mtu anapoteza hela yake kuja kutafuta nini? Furaha. Kama furaha ipate atakuja uwanjani afanye nini? Yaani furaha pate utamlaumu mtu akisema siji uwanjani? Nakuuliza tu wewe swali. Kama furaha pate utamlaumu mtu anaposema siji uwanjani? Lakini sisi tunakuja uwanjani, tunakuja tunaipenda timu yetu kutoka muona tuweze kuitupa. Na mtu akisema aje uwanjani pia yuko sahihi kwa matokeo haya. Simba anatakiwa au viongozi wa Simba watakiwa wajitafakari kitu kimoja. Mwandishi, ukiangalia wachezaji wa Simba discipline ipo chini. Umeelewa vizuri? Uwezo wao wanaocheza uwanjani tofauti na uwezo wa kawaida. Umeelewa vizuri? Mimi natamani kama inawezekana viongozi wa Simba au kama inawezekana mechi za Simba wadada wadada sio wanakuja uwanjani. Natamani.
Wadada wadada.
Yaani vidada vidada vile sister du, vitap tap screen TikTok, wasio wanakuja uwanjani. Hawa wachezaji wana mademu zao huku nje. Kwa hiyo wakicheza uwanjani wanaanza nje huku. Wao sio wanacheza kule, akili zao ziko nje. Wanatoka nje ya reli, confidence wanakopa hawana. Mimi no, iko kitu nakiona. Kwa nini discipline? Mchezaji ana. Mchezaji ana uhuru. Enzi ya Hans Poppe kama unakumbuka, mchezaji akiwa na discipline anapigwa bani. Boko ashapigwa bani miezi mitatu asicheze Simba. Kapigwa tu bani. Kwa nini? Leo hii Mpanzu timu inaitwa Kambini, sasa inaitwa Kambini, yeye Mpanzu anakuja muda anaotaka yeye, lakini bado hapewi adhabu na anacheza kwenye timu unamuona. Umeelewa vizuri? Timu imekosa nini? Nidhamu. Timu haina discipline. Na ndio maana unaona Simba anacheza hivi. Umeona hii Simba? Simba hii sio mbovu. Katika timu iliyosajili wachezaji bora kuliko wote Simba, lakini wachezaji wamedrop. Umeelewa vizuri? Viwango vyao vimefanya nini? Vimeshuka. Vimeshuka kwa nini? Timu haina nidhamu, mchezaji anaenda huko kitambaa anavyotaka yeye. Anaenda kulewa huko, anakuja kesho jioni mazoezi, anakuja kucheza mpira. Kwa nini asiwe na degedege uwanjani? Aya, ndio kalewa usiku, kashinda leo kaja kufanya mazoezi, anacheza uwanjani mpira. Kwa nini asiwe na degedege?
Nani sasa hapo unamzungumzia?
Tunaongelea wachezaji, discipline timu haina. Yaani timu si uwanjani haina nini? Discipline. Ikicheza uwanjani unaona kabisa hii timu ina drop kutokana na nini? Na discipline. Ni muda sahihi viongozi wa Simba kujitafakari, kukaa chini. Unajua viongozi wanashindwa siku kutolewa kitu kimoja. Tunaposema tutaki viongozi hatumaanishi kwamba hawa wabaya. Hatumaanishi kwamba hawa hawaipendi Simba. Ila washasajili kila aina mchezaji, washafanya kila aina mbinu. Mbinu zimefanya nini? Zimefeli. Huu ndio muda rasmi jamani, watu wengine waje washike tuone watakuja kufanya nini. Ya.
Bwana, hiki kilichotokea leo mlikitarajia leo katika mchezo huu?
Wote wanatarajia kutoa sare. Yaani kwa akili yako mimi nije niwaze tena naenda kutoa sare na Mtibwa. Yaani mimi nitoke huko Kimara huko, yaani nitoke Kimara huko nije huku eti nije eti kwa sababu gani eti tunakuja kutoa sare na Mtibwa?
Sasa mbona
Wewe unakuja akilini mwandishi. Kwa ukubwa wa Simba nisikilize. Haya matokeo sio ya Simba. Matokeo tunayopata sisi sio ya Simba. Simba iko hivi. Simba najua mimi haiko hivi. Hawa wachezaji waitwe wote ndani leo. Yaani viongozi wa Simba waite wachezaji wote. Zichukuliwe mechi za kina Chama za kina Chama zile. Si National si na nani tunacheza nao, waonyeshwe. Waambiwe Simba ndio anacheza hivi. Waonyeshwe muone Simba anavyocheza. Inatakiwa Simba ichezwe hivi. Wewe unacheza Simba kama vile unacheza Kagera Sugar au Mtibwa, una relax. Kisa mwisho wa mwezi unaingiza hela yako. Cheza jasho lako tukuone. Ah, tumepoteza pointi ngapi mpaka sasa hivi kwenye ligi?
mmepoteza dhidi ya Azam 3, leo mmeangusha 2 zingine.
Ngapi hizo zinakuwa? 5, alafu kachukua ligi kuu. Ligi kuu ya kwako. Yaani yetu tushapoteza 5 raundi ya kwanza. Ukachukua ligi kuu. Yetu tupe moto ukachukua ligi kuu. Ni muda kufanya operation. If you need to change in Simba Sports Club must be tunasema correction in Simba Sports Club.
Aje Donald Trump.
Nisikize vizuri. Kama unahitaji tufanye mabadiliko ndani ya Simba, correction ifanyike ndani ya Simba, hakuna kuchekeana. Huu sio muda wa kuchekeana usoni. Tupo nje ya muda. Mimi siwezi nikakaa na kiongozi ni discuss na discuss nini? About what for what? Yaani kana kiongozi tu discuss nini? Lazima utoke. Hamna discussion tena. Lazima umove. Ndio dawa pekee. Eti uniambie eti leo tu discuss tuongee tujadili about what, tujadili nini? Hatukae tunajadili nini? Timu inatoa sare muda. Tunajadili nini?
Kwa dalili za ubingwa hakuna.
Wapi ubingwa nini?
Ndogo sana, ndogo ndogo.
Wewe Tamasana na ubingwa. Ubingwa hivi. Tuna mtu anaitwa Express di Tuniso tunakutana naye. Simba ndio hii baba.
Wana Simba tuna mechi inaitwa Watunisia ndio tunakutana nao. Wale Tunisia wanacheza ule mpira wa kasi, wanapita kwenye chaki kule pembeni. Tunaenda na Simba hii Antonio Mligo beki. Kazi ipo. Huu mwaka kazi tunayo.
Hamuoni dalili yote ya ushindi?
Mimi nimesema hivi, Mtibwa ndo hawa. Juzi tumefungwa na under 20 wa Azam, tumefungwa. Leo Mtibwa tumetoa nao sare. Tunaenda Express di Tunisia tunaenda kukutana naye. Kuna mtu mimi aliniambia Simba mna mechi ngumu sana zinazofuata. Akaniambia mna Mtibwa, mna Tunisia nje ndani, sisi tuna nani? Yaani mechi ngapi hata kujua Singida atatuacha. Katugia mchezaji bure, si kweli mkopo sasa sielewi. Watatuacha. Yaani bado kuna muda mtu uelewi Simba inaendelea. Yaani unakuja, unajua sisi tunakuja kwa mapenzi. Sikiliza. Mimi nimetumia shilingi ngapi bro? Nimetoka kwetu Kimani, nimekodi boti mpaka hapa shilingi ngapi? Tunavaa majezi kila siku. Viingilio hapa 10,000 VIP, sio kule kwenye jua. 10,000. Natumia zaidi ya 50,000. Nalipia, namlipia shemeji yako kiingilio 10,000 20. Nakuja mara pesa zaidi ya 50,000 kwa kuipenda klabu yangu. Ninapotoa nyongo langu niache. Kwa sababu naigharamia klabu na kuja kutafuta furaha. Siwezi kumchukia Kemzwana akisema aje uwanjani. Namuelewa. Sina akili mbovu, nisikilize. Sina akili mbovu. Anaposema mtu siji uwanjani namuelewa anamaanisha nini? Kwani Kemzwana si ndo anakuja kila siku mechi anakuja yule? Kemzwana sana anachoma mafuta yake kila siku yule. Kemzwana sana ananunua kila aina jezi mpaka anafikia hatua siji uwanjani inafuu. Furaha anaikosa. Ila sisi wenye roho ngumu tutakuja kama jongoo tunakuja tu. Tufungwe tufanye nini tutakuja. Lakini mimi namuelewa mtu anaposema aje uwanjani. Namuelewa. Watakuwa kujiuliza kwa nini anasema aje uwanjani. Yeye ndio anaongoza kuja uwanjani kuliko mtu wote, kwa nini aje? Matokeo, yani makosa ya viongozi asiende kwa mashabiki. Makosa yao wafanye correction kutuendo. Yaani muda huu sio kutupandikisha sisi. Muda huu atakuwa sisi watuendo kwa sababu tupo nje ya nini? Nje ya muda tushaumia. Yaani sisi sasa hivi atakuwa tulelee hivi viongozi. Watuseme yani watulee kwa sababu wana makosa. Sasa tena tushindane na sisi tena wametukosea, alafu tena tushindane tena na sisi wanazidi kutukosea. Sisi tunaumia babu. Na boti inanisubiri hapo 19,000 shilingi ngapi kwenda Kimara. Ni inanisubiri nje. Waambi mafuta ya Simba washeka mafuta yao wanaondoka.
Bana Mandala.